Niliposoma ile message, nikainua macho kutoka kwenye simu ya mke wangu na kumtazama Habiba. Nikamwangalia usoni, nikajiambia kumbe rafiki kipenzi wa mke wangu ni mume mwenzangu. Nikashusha macho yangu chini, sababu hasira zilishanizidi. Nikajizuia hasira zangu zisije zikazidi busara. Nikajiuliza mke wangu aliwezaje kuishi na mimi kwa miaka yote hiyo 11 bila mimi kujua tabia zake chafu ambazo inavyoonekana amezianza muda mrefu. Nikajiuliza nifanye nini, nimweleze Habiba ukweli juu ya nilichokijua kuhusu yeye na mke wangu au nifanye nini? Wakati naendelea kujiuliza nifanye nini, mlango ukafunguliwa. Akaingia kaka yangu. Alipoingia akasalimia watu wote kwa pamoja, akasema habari za saa hizi. Watu wote wakaitika kasoro mimi. Nilijikuta tu nimeshindwa kuitikia salamu aliyoitoa kaka yangu. Mwili ukaanza kunitetemeka kwa hasira, lakini nikajizuia, nikawa najizuia nisimtazame kaka yangu usoni. Kaka akaenda kusimama pembeni ya kitanda upande aliyokaa mama mkwe. Mimi nikarudisha macho chini kwenye simu ya mke wangu. Nikafungua chat ya mtu wa nne ambaye ndiye mtu wa mwisho. Ilikuwa ni chat baina ya mke wangu na namba aliyoisave My Solution, ambayo ni namba ya Dr. Lord. Nilipofungua ile chat nilikuta ina message 3 na video 2. Message ya kwanza ilikuwa ikisomeka, kwa ulivyochoka mumeo akikuomba sijui utampa nini. Message ya pili ambayo ilitumwa dakika moja baada ya message ya kwanza ilikuwa ni message ya mke wangu akiijibu message ya Dr. Lord. Ilikuwa ni message inayosomeka, kifungo chake bado hakijaisha, anajua nipo kwenye dozi, hatakiwi kunigusa. Message ya tatu ilikuwa ni message kutoka kwa Dr. Lord ambayo ilitumwa dakika moja baada ya message ya mke wangu. Message ya Dr. Lord ilikuwa ikisomeka, kwa hiyo babu Jinga kakubali ulichomwambia. Message ya nne ilikuwa ya mke wangu akiijibu message ile ya tatu. Ilikuwa ni message inayosomeka, babu Jinga kalala, anakoroma kama nguruwe mzee. Nikafungua video ya kwanza, ilikuwa ni video ya mke wangu amejirikodi akiwa kitandani akijionyesha yeye huku ananing'ong'a nikiwa nimelala. Video ya pili ilikuwa ni video inayonionyesha mimi kwa karibu nikiwa nimelala kitandani na koroma. Moyoni nikajiambia, kwa hiyo mimi ndiyo babu Jinga. Nikajiambia kumbe Dr. Lord ananijua vizuri hata kabla ya mke wangu kulazwa pale hospitali. Nikajiambia mambo yanazidi kuwa mengi. Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiuliza nilipe kisasi, lakini nikajiambia kama ni kisasi nitakilipa kwa watu wangapi? Kaka yangu Dr. Lord, mzee Kiswaga Msanga na Habiba, nawezaje kulipa kisasi kwa wote hawa? Nikajijibu ni ngumu. Nikajiambia mpaka sasa katika tatizo alilonalo mke wangu na jinsi hali yake ilivyo na haya yanayoendelea, ni watu wawili tu ambao wako na mimi kwa dhati, shemeji yangu Zena na mama mkwe wangu. Nikajiambia najua itawaumiza, lakini acha niwaeleze ukweli wa kinachoendelea kati ya hawa watu na mke wangu. Angalau wakijua, hata nitakapochukua maamuzi yoyote yale, wao watanielewa, sababu watakuwa wanaujua ukweli. Nikainuka ili niwaombe nje Zena na mama mkwe wangu kwa ajili ya mazungumzo. Nilipoinuka tu, kabla sijaongea chochote, ikaingia message ya kawaida kutoka kwa mzee Kiswaga Msanga. Ilikuwa ni message inayosomeka, au tufanye kama alivyoshauri mama yako, kuwa kama humpendi mumeo basi muue, asije akajua unayoyafanya, tukafedheheka familia nzima. Ikawekwa nukta. Kisha mzee Kiswaga Msanga akamalizia message yake kwa swali akiuliza, unaonaje tumuue?
MwambaFix.